Karibu kwenye siku yetu ya 4 ya somo la utakatifu, semina ya Pasaka. Jana tulianza subtopic mpya inasema utakatifu, nafasi ya dhabihu ya Kristo katika utakatifu wa muamini. Na hapa tulianza na wazo hili kwamba dhambi haiondolewi na kitu chochote isipokuwa damu ya asiye na hatia kwa ajili ya mwenye hatia. Andiko linatuambia pasipo kumwaga damu hakuna nini. Na anasema karibu vitu vyote vya Torati husafishwa. Uliona kwenye maandiko tuliyosoma, hema ikitakaswa kwa damu, madhabahu ikitakaswa kwa damu. Hata hema yenyewe tu kukaa katikati ya wana wa Israeli waliokuwa wanakosa ilinajisika. Na yetu anatuonyesha jinsi Mungu alivyo mtakatifu sana. Tujifunza ukweli kwamba Israeli walifanyiwa upatanisho kitaifa mara moja kila mwaka katika siku ile ilikuwa inajulikana kama Yom Kippur, ambayo ni siku au tarehe ya 10 ya mwezi wa Kiebrania wa Tishri kama maandiko yalivyosema. Lakini katika hilo hilo wazo tunaloanza nalo leo ni ukweli huu. Lile hema lenyewe unaliona limegawanyika mara mbili. Alafu kuhani anayeingia patakatifu ni kuhani mmoja tu, kuhani mkuu, na naye anaingia kwa utaratibu mzito sana. Sasa utaratibu wa kuhani mkuu kuingia patakatifu na kufanya upatanisho na tendo la kuwepo kwa kutenganishwa hema ile ya kwanza patakatifu na patakatifu pa patakatifu, kunasema mengi kuhusu njia ya kuingia patakatifu kwa Mungu. Kuna ujumbe mkubwa ambao unapenda leo tuanze nayo kuangalia. Kwa maneno mengine tunajiuliza kwa nini lile hema lilikuwa lina pazia linalokata linatenganisha patakatifu na patakatifu pa patakatifu? Kwa nini kulikuwa na mtengano? Kwa nini kulikuwa na hema? Na kwa nini kuhani aingie kwa utaratibu strict namna ile? Kulikuwa kuna ujumbe, ndio tunaoanza nao leo. Tukaombe. Baba yetu na Mungu wetu, ninakushukuru kwa kutuleta tena mahali pa kutufundisha ili tupate kula vyakula vile vizito, vigumu, vya kutukomaza zaidi. Tupe uelewa, tupe nuru, tupe mwangaza, tupe ufunuo katika kweli hii muhimu inayohusiana na utakatifu wetu mbele zako, ambao tunaushiriki kutoka kwako, katika jina lake Bwana wetu Yesu. Amen. Kitabu cha Waebrania sura ya 9 mstari wa kwanza mpaka 12 kinatupa tafsiri ya hii Walawi 16 tuliyoisoma na lile hema lenyewe lilivyokuwa. Fungua pamoja nami kwenye kitabu cha Waebrania sura ile ya 9 mstari wa kwanza mpaka ule wa 12. Mwandishi kwa Roho Mtakatifu ana comment, hii ni commentary ya Walawi sura ya 16. Anasema basi hata agano la kwanza lilikuwa na kawaida za ibada na patakatifu pake pa kidunia. Anaposema pa kidunia ni kwa sababu pana patakatifu kwingine pa wapi? Pa mbinguni. Maana hema ilitengenezwa ile ya kwanza, mlimokuwa na kinara cha taa na meza na mikate ya uonyesho, ndipo palipoitwa patakatifu. Anaposema hema ya kwanza, anasema kile chumba cha kwanza cha ile hema. Maana ile hema ilikuwa na cha kwanza na cha pili. Na nyuma ya pazia la pili, ile hema iitwayo patakatifu pa patakatifu. Unaelewa anaposema nyuma ya pazia la pili, si ndio? Aha. Yenye chetezo cha dhahabu na sanduku la agano lililofunikwa kwa dhahabu pande zote, Mlimokuwa, yani humo kwenye sanduku, mlimokuwa na kopo la dhahabu lenye ile mana na ile fimbo ya Haruni iliyochipuka na vile vibao vya agano. Na juu yake, juu ya hiyo top ya hilo sanduku, makerubi ya utukufu yakikitia kivuli kiti cha rehema. Basi hatuna nafasi sasa ya kueleza habari ya vitu hivi kimoja kimoja. Na hapa anatuonyesha kumbe kila kimoja kimoja kilikuwa na ujumbe, sawa? Tuko pamoja? Yaani kila kitu, chetezo, vile vibao vya mawe, kopo la lenye mana, ile fimbo iliyochipuka, ile top ya lile sanduku na ile makerubi ya kutengenezwa ya kukitia kivuli kiti cha rehema, vyote vilikuwa symbolic, vilikuwa mfano wa ukweli halisia ujao, na wakati huo huo kikiakisi hali ya mbinguni. Yaani picha iliyo hapa ni kwamba kama kulivyo mbinguni kwamba kuna madhabahu, alafu kuna sheria za Mungu huko juu. Nisikilize vizuri sana. Kuna sheria za Mungu huko juu ambazo zimevunjwa na wanadamu na zinadai malipizi. Basi Mungu aliweka replica, mfano wa kule mbinguni akauweka duniani ili kuonyesha ya kwamba utafika wakati. Jambo la kwanza hilo kuonyesha, utafika wakati ambapo lazima kuhani mwingine aingie mbinguni, hasa kwenye vitabu vinavyoshtaki wanadamu, kwenye kumbukumbu za makosa ya wanadamu, afanye upatanisho mbinguni. Mbinguni ndiko kuliko kuwa kuna mata, ndiko hasa kuliko kuwa na shida. Maana zile rekodi za mbinguni ndizo zitaletwa kwenye hukumu ya kiti kikubwa cheupe kumhukumu mwanadamu. Tuko pamoja? Anasema basi vitu hivi vikiisha kutengenezwa hivyo, makuhani huingia katika hema hiyo ya kwanza daima wakiyatimiza mambo ya ibada, kile chumba cha kwanza kile. Lakini katika hema hiyo ya pili kuhani mkuu huingia peke yake mara moja kila mwaka, wala si pasipo damu, atoaye kwa ajili ya nafsi yake na kwa dhambi za kutokujua za hao watu. Nafikiri unakumbuka ile Walawi sura ya 16 tuliyosoma jana. Anaingia mara ngapi kwa mwaka? Mara moja. Kwanza kwa dhabihu yake mwenyewe na familia yake, alafu anapokea wanyama wawili kutoka kwenye mikono ya mkutano wanaowakilisha mkutano, wale wanakondoo wawili, ambaye mmoja anapiga kura, ana cast lots, mmoja anakuwa ni kwa ajili ya Bwana, huyo ni wa kuteketezwa, na mwingine ni kwa ajili ya nini? Kupelekwa jangwani, ambako kuliashiria yote ilikuwa ni picha ya Yesu, jinsi ambavyo yeye mwenyewe alifanyika dhabihu kwa ajili ya Bwana, lakini yeye pia alikwenda kuzimu akibeba dhambi za watu wote wa dunia. Tuko pamoja? Alikwenda kuzimu kama kondoo wa Azazeli. Kila kitu kilikuwa na mfanani, kina sababu, kinazungumza. Lakini mstari wa 8 unatupa tafsiri muhimu sana. Anasema mstari wa 8 na 9 mpaka mstari wa 8 mpaka wa 10, anasema Roho Mtakatifu akionyesha neno hili ya kwamba njia ya kupangia patakatifu ilikuwa haijadhihirishwa bado hapo hema ya kwanza ilipokuwa ingali ikisimama. Aha. Kumbe tendo la lile hema kuwa na vipande viwili, chumba cha kwanza na cha pili, kikitenganishwa na pazia, kilikuwa kinasema, kile kitendo kilikuwa kinasema, Mungu alikuwa anazungumza, Roho Mtakatifu alikuwa anaonyesha kwa kitendo kile ya kwamba njia ya kumkaribia Mungu kabisa hapo alipo ilikuwa haijawekwa wazi, haijaja bado. Kwa maneno mengine, Mungu kafichwa huko, huwezi kumuona, na ukilazimisha kumuona unafanya nini? Unakufa. Kuna message hapo kubwa sana. Anatuambia hiyo hema ndiyo mfano wa wakati huu uliopo sasa. Sasa lini? Kipindi hiki cha baada ya Kristo kufa na kufufuka, kipindi hiki cha Agano Jipya. Yale ya zamani yalikuwa ni mfano, ni ishara ya wakati uliopo sasa. Wakati huo wa Agano la Kale, sadaka na dhabihu zinatolewa Zisizoweza kwa jinsi ya dhambi kumkamilisha mtu aabuduye. Neno hili kumkamilisha liweke moyoni. Linazungumza ukamilifu wa dhamiri. Ukamilifu kwa maana ya kuto kuwa na shitaka lolote, kuwa na hatia yoyote mbele za Mungu kwenye moyo wako, kwenye dhamiri yako. Kuna ukamilifu wa aina mbili umenenwa kwenye Agano Jipya. Mmoja ni huu ambao dhamiri inatakaswa kiasi ambacho haina mashtaka kabisa mbele za Mungu. Huko ndiko kunakoitwa kuhesabiwa haki, kuhesabiwa kuwa huna hatia mbele za Mungu. Ndiko kunakoitwa kuhesabiwa mtakatifu. Sasa anatuambia wakati huo dhabihu zile zilikuwa zinatolewa hazikuweza kuwakamilisha kwa upande wa dhamiri. Angalia mstari wa 9, mstari wa 9 ni usome tena na wa 10, anasema ambayo ndiyo mfano wa wakati huu uliopo sasa. Wakati huo sadaka na dhabihu zinatolewa zisizoweza kwa jinsi ya dhamiri. Matoleo mengine amesema kwa jinsi ya dhambi. Wangapi Biblia yao imesema kwa jinsi ya dhambi? Nyosha mkono. Wangapi matoleo Biblia yao inasema kwa jinsi ya dhamiri? Nyosha mkono. You see? Kuna versions tofauti. Kwa jinsi ya dhamiri kumkamilisha mtu aabuduye. Kwa maneno mengine, dhamiri haikufikiwa na ile damu ya ndama na mbuzi. Kwa nini? Mstari wa 10 anasema kwa kuwa ni sheria za jinsi ya mwili tu, vyakula na vinywaji na kutawadha kwingine kwingine, zilizoamriwa hata wakati wa matengenezo mapya. Twende taratibu. Ulizungumza, uliona habari za wanyama wanatolewa, alafu na sadaka pia ya unga, sawa? Halo, na sadaka ya vinywaji, si ndio? Unakumbuka pia pale kuhani mkuu alikuwa anafua nguo zake, anaosha mwili, sawa? Na hata yule anayempeleka kondoo wa Azazeli kule jangwani, naye akija anafua nguo zake, alafu anaoga mwili. Zile rituals, zile desturi, zile taratibu ni za mwili. Na hizo kwa kuwa ni za mwili zisingeweza kwa jinsi yoyote kufikia utu wa ndani, zisingeweza kumfikia roho. Na kama nilivyokuambia jana, zile dhabihu zenyewe zilikuwa zina kitendo cha kurudiwa kila mwaka. Maana yake kule kufunikwa dhambi kwa taifa la Israeli kulikuwa kuna expire baada ya mwaka mmoja, inabidi irudiwe tena. Nikizungumza ku expire tunaelewana, si ndio? Halo? Kwa nini? Kwa sababu walikuwa wanamwambia na kujua huu nani mtakatifu wa Mungu, sio? Kwa kulikuwa na consternation, kulikuwa na mshangao wa kutosha kwenye ulimwengu wa roho kwamba siku zote tumeshuhudia Mungu akituma manabii na watumishi wake mbalimbali, sasa amemtuma mwana. Mungu mwenyewe amezaliwa duniani. Huyu ni wa tofauti na wote, maana hana asili ya anguko. Kwa hiyo yeye na wanadamu walioanguka, nani bora? Yeye. Damu yake ikilinganishwa na damu ya wanadamu, ipi bora? Kwa hiyo ina thamani ya kutosha kuwanunua. Unanielewa? Inaweza ikafika kwenye utu wa ndani ambako ile damu ya ndama na mbuzi isingeweza kumkomboa mwanadamu ambaye ni wa thamani zaidi kuliko mnyama. Tuko pamoja? Sasa angalia kilichotokea, mstari wa 10. Katika mapenzi hayo, yani katika Mungu kufurahishwa na dhabihu ya mwana wake, mmepata utakaso kwa kutolewa mwili wa Yesu mara moja tu. Neno utakaso. Unakumbuka mada ndogo kubwa mada ndogo tulionayo ni uhusiano wa dhabihu ya Kristo na utakaso wa muamini. Anatuambia kwa mapenzi, katika mapenzi hayo mmepata utakaso. Kule kumbe tumepata utakatifu kutokana na kutolewa mwili wa Yesu Kristo mara moja. Kwa nini anasema mara moja tu? Tutaona. Na kila kuhani, ndio nataka kulifafanua hapa, husimama kila siku akifanya ibada na kutoa dhabihu zile zile mara nyingi ambazo haziwezi kabisa kufanya nini? Kuondoa dhambi. Lakini huyu nani? Yesu alipokwisha kutoa kwa ajili ya dhambi dhabihu moja idumuyo hata milele. Naomba hayo maneno uwe underscore, idumuyo hata milele.
Hai expire kwa sababu kwa mwaka mmoja. Haidumu miaka 1000, haidumu miaka 10,000, hudumu hata milele. Baada ya kufanya hivi yeye alifanya nini? Aliketi mkono wa kuume wa ukuu. Hii neno kuketi wengi hawaelewi kwa nini liko hapa. Kuketi maana yake kazi imekwisha. Angalia, alitangulia kusema makuhani husimama kila siku, kusimama kila siku akifanya ibada na kutoa dhabihu zile zile. Maana yake kazi yake lazima irudiwe tena na tena, hajamaliza. Kuhani aliye kuhani kwa jinsi ya Torati, kwa mujibu wa Torati, husimama kila siku akitoa dhabihu zile zile. Lakini huyu alipotoa dhabihu moja idumuyo hata milele, alifanya nini? Alifanya nini? Aliketi. Kuketi si kuketi tu kwa sababu umependa kuketi. No, kuketi maana yake ni kazi imekwisha. Haleluya. Maana yake hiyo dhabihu inadumu hata milele. Anasema tangu hapo akingojea hata adui zake wawekwe kuwa chini ya miguu yake. Maana kwa toleo moja amewakamilisha, lile neno ukamilifu naliona tena, hata milele hao wanaotakaswa. Kwa toleo la dhabihu yake ametupa utakatifu wa kutosha, na dhamiri zetu sasa hazina hatia. Unakumbuka alisema kule juu kwamba kama zile dhabihu za Torati zilikuwa zinawakamilisha waabuduo, wasingejiona kuwa na nini? Na dhambi. Dawa ya dhambi ni dhabihu ya Yesu. Na kama tutakavyoendelea kutazama maandiko yanavyotufundisha, sio tu dhambi, damu ya Yesu imetuondolea dhambi tunapompokea, lakini pia hutupa nguvu ya huo utakatifu. Siri ni kumwangalia Yesu, kama tutakavyoona maandiko yanavyotuambia. Yeye anayemtazama, ukimwangalia Yesu pale msalabani, usimtazame kama mfia dini, kama mfia imani, kama watu hata wiki hii ukienda kwenye makanisa mengi utakuta watu wanaomboleza na kulia, oh Yesu jamani. Hawajui kwamba yeye yuko pale kama substitute, kama mbadala wao. Ukimtazama Yesu, ona dhambi zako juu yake, ona hatia zako juu yake, ona laana yako juu yake, jione wewe wakale juu yake. Kitendo cha kumwangalia hivyo kwa macho ya imani kinafanya dhambi, nguvu ya dhambi kwenye maisha yako ivunjike. Lakini ukiondoa macho kwa Yesu, ukijitazama mwenyewe unazama. Tutazungumza hayo zaidi. Anasema na Roho Mtakatifu naye amshuhudia. Maana baada ya kusema hili ni agano nitakaloagana nao baada ya siku zile, tafsiri zingine zinasema Roho Mtakatifu atushuhudia. Wangapi Biblia zao zimeandika atushuhudia? Nyosha mkono, nyosha kabisa. Sasa hii iliyosema Roho Mtakatifu amshuhudia ni kana kwamba anamshuhudia Yesu, lakini ni sisi anatushuhudia. Hili ni agano nitakaloagana nao baada ya siku zile, anena Bwana. Nitatia sheria zangu mioyoni mwao na katika nia zao nitaziandika. Ndipo anenapo, dhambi zao na uasi wao sitaukumbuka tena kabisa. Nani anashughulika na dhambi zetu ili asikumbuke tena? Nataka uone hivi, utakatifu ni kazi ya Mungu. Sisi tunafikiri ni sisi tunautafuta. Ndio, tunatafuta kwa maana ya kushirikiana naye. Lakini kama yeye asingekuwa initiator, kama asingefanya chochote, huwezi kutafuta ukaupata. Maana utakatifu ni hali tabia yake. Lazima uextend kutoka mbinguni kuja kwa mwanadamu. Sio mtu atoke duniani akautafute aupate kutoka mbinguni. Ni Mungu ametuletea kwa njia ya Yesu mwenyewe. Mwili wake ni wa thamani sana na damu yake ni ya thamani kuu mno. Na ashukuriwe Mungu kwa sababu damu hii imetugusa. Wangapi wameshawahi kuguswa na damu ya Yesu? Unaweza kusema kwa hakika kabisa damu ya Yesu imeshawahi kunigusa. Hebu nyosha mkono kama una hakika. Wangapi wanasema kwa kweli mimi sijajua vizuri mchungaji, kusema ukweli mimi sijajua kama damu ya Yesu imenigusa. Nyosha mkono. Afadhali useme ukweli ili nikwambie ujue. Si ndio? Maana hata ninyi wengine mnasema mkiwauliza mmejuaje, wengine hamtaniambia mmejuaje.
Lakini ngoja nikuhakikishie, tutarudi kwenye andiko hili baadaye. Petro wa kwanza mstari wa kwanza na wa pili. Hebu tusomee pale Mchungaji Martin. Petro wa kwanza sura ya kwanza mstari wa kwanza na pili.
Petro wa kwanza sura ya kwanza mstari wa kwanza. Petro mtume wa Yesu Kristo kwa wateule wa utawanyiko wakaao hali ya ugeni katika Ponto na Galatia na Kapadokia na Asia na Bithinia, kama vile Mungu Baba alivyotangulia kuwajua katika kutakaswa na Roho, hata mkapata kutii na kunyunyuziwa damu ya Yesu Kristo, neema na amani na ziongezewe kwenu.
Anazungumza habari za wokovu wao hawa wa Galatia, hawa walioko Galatia na Ponto na wapi, kwamba wamenyunyiziwa nini? Damu ya Yesu Kristo. Ulipomwamini Yesu, ulipochagua kwa moyo wako kumpokea, ukiwa unatubia dhambi zako na kumwamini yeye, damu ya Yesu ilikufikia ikakunyunyiza. Haikukunyunyiza kichwani, ilikunyunyiza wapi? Wapi? Rohoni. Ndio maana andiko linasema, ndio maana Paulo anatuambia kwamba labda nilisome hili. Tunahitaji kuelewa vizuri haya mambo kwa uhakika kabisa. Unajua ukielewa kwa uhakika kabisa, shetani hata kuweza hata kidogo. Anatuambia hivi, mstari wa Warumi 3:23 na 24. Soma mpaka mstari wa 26, 23 mpaka 26. Warumi 3:23 mpaka 26 anasema, kwa sababu wote wamefanya dhambi na kupungukiwa na utukufu wa Mungu, wanahesabiwa haki bure kwa neema yake kwa njia ya ukombozi ulio katika Kristo Yesu, ambaye Mungu amekwisha kumweka awe upatanisho kwa njia ya imani katika nini? Damu yake. Lazima uwe una imani katika hiyo damu kwamba inatosha kukutakasa kwa njia ya imani katika damu yake, ili aonyeshe haki yake kwa sababu ya kuziachilia katika ustahimili wa Mungu dhambi zote zilizotangulia kufanywa, apate kuwa mwenye haki, apate kuonyesha haki yake wakati huu, ili awe mwenye haki na mwenye kumhesabu haki yeye amwaminie Yesu. Nafikiri unaanza kuelewa maana ya amwaminie Yesu. Maana yake amtegemeaye Yesu kama dhabihu ambayo kwayo Mungu husamehe, huondoa dhambi. Kama wale wa Agano la Kale walivyotegemea damu ya nani? Ya ndama na mbuzi na kondoo. Sisi tuna wale watu walikuja na walikuwa imani yao ilikuwa kwenye wale wanyama, ndio imani yao ilivyokuwa pale. Na kitendo kile kilikuwa kwamba kinabii kinatabiri kuwa na imani na damu ya nani? Ndio maana hapa anasema kwa sababu ya kuziachilia katika ustahimili wa Mungu dhambi zote zilizotangulia kufanywa. Kwa maneno mengine, dhambi zilizofanywa tangu kabla ya Yesu kufa duniani, kuja duniani, zilikuwa zimefunikwa, hazikuwa zimekombolewa bado. Zilikuwa zinangojea Yesu afe, damu ile iwakomboe. Aliwakomboa makosa ya kwanza. Ukisoma kwenye kitabu cha Waebrania tutakuta, tutarejea kwenye kitabu cha Waebrania tena sura ya 9. Lakini nataka uone imani inayookoa ni katika damu. Hata wale wa damu ya wanyama bado ilikuwa ni imani ndani ya damu ya Yesu, maana ile ilikuwa ni mfano wa damu ya Yesu ajaye. Tegemeo lao ni kwa Yesu, ndio tegemeo pekee. Unapomwelekeza mtu kuokoka, muonyeshe ya kwamba ni damu ya Yesu ndiyo itamsafisha dhambi zake. Ni kufa na kufufuka kwa Yesu ndiko kuna kumuokoa. Mungu hana msingi mwingine wa kuokoa ila dhabihu ya mwanaye. Nataka nikwambie, dhambi huandikwa kwenye sehemu hizi mbili. Huandikwa mbinguni, lakini pia huandikwa kwenye dhamiri za watu. Mioyo, kwenye utu wa ndani kuna rekodi ya makosa. Na zikishatakaswa mbinguni, unapomwamini Yesu, zinatakaswa wapi pia?
Moyoni. Ulipotakaswa ukasikia amani imekufikia moyoni, maana ulipookoka ulipata amani ya moyo, ukapata furaha ya moyo, ukapata ushahidi kwamba umezaliwa mara ya pili. Si ndio? Huo ushahidi huo umepewa wewe, ni ushahidi wa hapa duniani. Mbinguni kuna ushahidi mwingine. Ndio maana Yohana anasema wako watatu washuhudiao mbinguni. Wote wanashuhudia kwamba Mungu alitupa, ushuhuda ni mmoja. Mungu alitupa uzima wa milele na uzima huu uko katika mwanaye. Ndio ushuhuda. Mbinguni Baba, Neno na Roho wanashuhudia. Duniani Roho, maji na damu. Maji ni Injili, ni neno la Mungu. Damu ya Yesu inashuhudia na Roho anashuhudia. Damu inatakasa, Roho pia anafanya nini? Anatakasa. Na maji ya neno yanatakasa. Tuko pamoja? Na watatu hawa hupatana kwa habari moja, maandiko anasema. Wangapi wananielewa ninachosema? Ushahidi huu ni wa muhimu na unahitaji kufahamu vizuri. Mshuhudiaji mzuri ni yule ambaye anaelewa habari za neno la Mungu sawa sawa. Anaelewa anamuelekeza mtu wapi. Ndio maana nilikuambia jana usikimbilie tu kusema sala ya toba. Sala ya toba ina maana mtu akishaelewa, mtu akishaamini. Lakini kama hajaamini unamkimbiza tu kwenye sala ya toba, anatubu alafu hakuna kinachotokea. Yaani anasema naja kwako, anasema maneno yote lakini hakitokei chochote moyoni mwake, maana sio maneno yanayookoa, ni imani. Bwana Yesu apewe sifa nyingi. Sasa turudi kwenye kitabu cha Matendo cha Waebrania pale. Anatuambia sura ya 10, anatuambia dhambi zao, mstari wa 17, na uasi wao sitaukumbuka tena kabisa. Alitabiri tangu Agano la Kale. Ndizo siku tunazoishi sasa. Dhambi zako na uasi wako Mungu haukumbuki tena kabisa. Sema amen. Ni kazi ya nini? Damu ya Yesu. Basi ondoleo la hayo likiwepo, hapana toleo tena kwa ajili ya dhambi. Yaani kama dhambi zimekwisha kuondolewa, hapana haja ya dhabihu nyingine kwa lugha nyingine. Basi ndugu, kwa kuwa tuna ujasiri wa kupaingia patakatifu, kwa nini? Unakumbuka alisema kwenye kitabu kwenye sura ya 10, sura ya 9 alituambia njia ya kupaingia patakatifu ilikuwa haijadhihirishwa. Tuko pamoja? Lakini sasa tumepata hiyo njia. Sasa tumepata njia ya kupaingia patakatifu. Anasema ndugu, kwa kuwa tuna ujasiri wa kupaingia patakatifu kwa damu ya Yesu, njia ile aliyotuanzia iliyo mpya, iliyo hai, ipitayo katika tuache dhamiri mbaya. Dhamiri mbaya inayosema hapa ni dhamiri ya mashtaka. Tuache ile guilt consciousness. Tumenyunyuziwa nini? Moyo umenyunyuziwa damu. Na naposema moyo, sizungumzii moyo unaopeleka damu kwenye mwili. Nazungumza utu wa ndani, roho yako wewe halisi umenyunyizwa damu. Kwa hiyo moyo wako, dhamira haipasi kuwa na mashtaka. Na anasema tumeoshwa miili na maji safi, sio maji ya kuoga, ni maji ya neno la Bwana. Alisema uwatakase kwa neno lako, neno lako ndio kweli. Kwenye Waefeso alisema apate kujiletea kanisa tukufu na kulisafisha kwa maji katika nini? Neno. Neno lina maji ya kutakasa yasiyoonekana. Bwana Yesu apewe sifa nyingi. Mtumishi mmoja wa Mungu alitokewa na Bwana Yesu mara kadha wa kadha, lakini mara moja akaenda naye mbele ya kiti cha enzi cha Mungu, akapata kutumwa kazi pale. Alafu alipomwangalia Yesu usoni akaanguka miguuni pake akasema, oh Bwana, hakuna mtu asiyestahili kama mimi anapaswa kuangalia kwenye uso wako, kuangalia uso wako. Huku akiwa anatetemeka, akijiona hastahili kumtazama Yesu wapi? Usoni, huku anatetemeka. Bwana Yesu akamwambia, simama kwa miguu yako. Akamwambia, unastahili kunitazama usoni kwa kuwa nimekuita nami nimekuosha kwa damu yangu ya thamani. Unajua wakati mwingine tunafikiri ni unyenyekevu kujiona hatufai mbele za Mungu.
Lakini sio unyenyekevu, ni kutokutambua dhabihu ya mwana wa Mungu. Hatusemi tunafaa kwa akili zetu au kwa stahiki zetu wenyewe, lakini tunafaa kwa kuwa ametufanya tufae. Tumestahili kwa kuwa ametustahilisha. Kwa kufanya hivyo tunatukuza dhabihu yake, hatujitukuzi sisi. Maandiko yanasema tuna ujasiri wa kupaingia. Hebu sema, nina ujasiri wa kupaingia patakatifu. Kwa kitu gani? Kwa damu ya Yesu. Sio kwa matendo yako, sio kwa juhudi zako, ila kwa damu ya Yesu. Nikurudishe kwa kuhani. Kuhani angeingia siku nyingine ambayo sio ile tarehe 10 mwezi wa Tishri, hata kama angefuata taratibu zote angekufa. Lakini hata siku ya mwezi wa Tishri, siku ya 10 ya mwezi wa Tishri, angeingia pasipo damu na pasipo ule uvumba ambao ni mfano wa Yesu pia, angekufa. Kwa hiyo ujasiri pekee aliyokuwa nao, kitu alichokuwa anakitegemea peke yake kimsaidia asife, sio juhudi yake wala sio utakatifu wake binafsi, maana hakuwa nao. Alikuwa mtu kama wewe na mimi. Na ndio maana alihitaji kutoa dhabihu kwa ajili ya dhambi zake yeye na za nani? Na za familia yake. Tuko pamoja? Sasa ujasiri aliupata wapi? Alijua ninayo damu ya mnyama, nikiingia na hii na hii kichetezo na huu uvumba nikauweka pale, sitakufa. Sasa kama kuhani mkuu aliweza kuwa na ujasiri wa kwenda mbele za Mungu na dhabihu ambayo ilikuwa na mipaka katika kutakasa kwake, si zaidi sisi tunayo damu ya Kristo Yesu, ambaye sio kwamba kwa damu hiyo ametufunika dhambi zetu, bali amefanya nini? Ametuosha, ametuondolea. Haleluya. Ametuondolea dhambi zetu. Kwa hiyo kwa lugha nyingine ameturudisha kwa dhabihu ile ya mwana wa Mungu. Ameturudisha mahali pa kutokuwa na hatia kama Adamu alivyokuwa na, kama ile nafasi ya Adamu aliyokuwa nayo kabla ya anguko. Na kuna unaweza kusema mbona sioni hivyo? Kwa sababu hujafundishwa, kwa sababu hujafanya upya uelewa wako uone sawa sawa na neno la Mungu. Lakini hivyo ndivyo ulivyo. Na kukuthibitishia ukweli huo, ameweza kutupa Roho Mtakatifu kuja kukaa ndani yetu. Unajua tunafikiri ni kawaida tu kukaliwa na Roho Mtakatifu. Kukaliwa na Roho Mtakatifu ni kwa sababu Mungu amekubali ile hekalu. Unanielewa? Kwenye Agano la Kale walipotengeneza hekalu kwa mujibu wa Torati kama ilivyokuwa limeagizwa, kuanzia ile hema mpaka Torati, na dhabihu zikawekwa sawa sawa, kitu gani kilitokea? Utukufu wa Mungu uliingia kwenye hekalu. Maanake Mungu amefanya nini? Amelikubali hekalu na utukufu wake umelitakasa lile hekalu. Limetengenezwa, limewekwa wakfu kwa ajili yake Mungu. Kitendo cha kwamba unapookoka tu unaweza kujazwa Roho Mtakatifu pale pale saa yoyote ile, mradi umeshajazwa, mradi umeshaokoka. Maana yake Mungu amekukubali. Sema amen. Turudi kwenye sura ya 9 ya kitabu cha Waebrania. Tuendelee na kile kitu. Sasa tunataka tumuone huyu Yesu. Ili tuweze kuunganisha vizuri ili wazo. Tutaanza tena mstari wa 9. Alafu tuunganishe, maana hapa anaweka contrast kati ya kuhani wa zamani na kuhani mpya Yesu. Anatuambia ambayo ndio mfano wa wakati huu uliopo sasa. Wakati huo sadaka na dhabihu zinatolewa zisizoweza kwa jinsi ya dhamiri. Rekebisha pale kama yako inaandika dhambi. Kwa jinsi ya dhamiri kumkamilisha mtu aabuduye. Kwa kuwa ni sheria za jinsi ya mwili tu, vyakula na vinywaji na kutawadha kwingine kwingine, zilizoamriwa hata wakati wa matengenezo mapya. Lakini Kristo akiisha kuja, aliye kuhani mkuu wa mambo mema yatakayokuwapo, kwa hema iliyo kubwa na kamilifu zaidi, isiyofanyika kwa mikono, maana yake sio isiyo ya ulimwengu huu. Na kama sio ya ulimwengu ni ya wapi sasa? Ni ya mbinguni. Wala si kwa damu ya mbuzi na ndama, Bali kwa damu yake mwenyewe aliingia mara moja tu katika patakatifu. Patakatifu kupi? Kwa mbinguni, akiisha kupata ukombozi wa milele. Ni ukombozi kwa ajili yake aliupata wa milele, si ndio? Hapana, ni ukombozi wangu na wako. Kwa lugha nyingine, akiisha kutukomboa kwa milele, kutuweka huru kabisa. Sema amen. Kwa maana ikiwa damu ya mbuzi na mafahali na majivu ya ndama ya ng'ombe walionyunyiziwa wenye uchafu hutakasa hata kusafisha mwili. Kusafisha nini? Mwili, sio roho, mwili. Basi si zaidi damu yake Kristo, ambaye kwamba kwa roho wa milele alijitoa nafsi yake kwa Mungu kuwa sadaka isiyo na mawaa, itasafisha nini? Nini kanisa? Sema kwa sauti. Dhamiri zenu na matendo mafu, mpate kumwabudu Mungu aliye hai. Angalia contrast. Sadaka za zamani ziligusa mtu wa nje, mwili. Dhabihu ya Yesu inasafisha nini? Dhamiri, utu wa ndani, ili tuabudu pasipo hofu, pasipo mashtaka, ili tumwambie, tuweze kwenda mbele zake, tuseme Baba bila wasiwasi. Bwana Yesu apewe sifa nyingi. Na kwa sababu hii ni mjumbe, yani mediator wa agano jipya, ili mauti ikisha kufanyika kwa kukomboa makosa yaliyokuwa chini ya agano la kwanza. Nilikuambia tu kwenye Warumi pale, makosa yale ya agano la kwanza hayakuwa yamekombolewa bado. Kitu walichokuwa nacho ni kama kile benki wanachowapa watu kinaitwa promissory note. Ni kama ahadi. Zile wale wanyama ilikuwa ni kama ahadi kwamba mkiamini katika dhabihu hii ya wanyama ambayo ni mfano wa dhabihu ijayo, utafika wakati mwana kondoo halisi atashuka kutoka juu, atawakomboa, makosa yote yanapata kukombolewa. Na ndio maana baada ya kufufuka, paradiso iliyokuwa kuzimu ilihama ikaenda wapi? Mbinguni. Walikuwa hawastahili kwenda mbinguni kabla ya hapo, isipokuwa watu pekee wa kipekee walioitwa kama akina Henok, kama akina Elia. Lakini dhabihu ile ilikomboa makosa yaliyokuwa chini ya agano la kwanza. Hao walioitwa wapokee ahadi ya urithi wa milele. Maana agano la urithi lilipo, lazima iwepo mauti yake aliyolifanya. Agano la urithi ni kama actually anazungumza habari za testament, yani wosia. Wangapi wanaelewa kitu kinaitwa wosia? Wosia ni utashi wa mtu kwa ajili ya mali zake unaotakiwa kujulikana na kutekelezwa, yani kwa enforce baada ya mtu kufa. Yani mtu akisema na kuandikia wosia kwamba ile nyumba pale nimekupa, hiyo sio wosia, hiyo ni ahadi. Unanielewa? Wosia unajulikana baada ya mtu kufanya nini? Yes. Maana mpaka mauti ya mwenye kufanya iwepo ndipo wosia unapokuwa in effect. Unanielewa ninachosema? Anasema maana agano la urithi lilipo lazima iwepo nini? Mauti yake aliyelifanya. Kwa maana agano la urithi lina nguvu palipotukia kufa kwa mtu, kwa kuwa halina nguvu kabisa ikiwa yu hai aliyelifanya. Kwa hiyo hata lile la kwanza agano lale halikuanza pasipo damu. Kwa maana kila amri ilipokwisha kunenwa na Musa kwa hawa watu wote kama ilivyoamuru sheria, aliitoa damu ya ndama na mbuzi pamoja na maji ya sufu nyekundu na hisopo, akakinyunyiza kitabu chenyewe na watu wote, akisema, hii ni damu ya agano mliloamriwa na Mungu. Damu ya nini? Ya agano. Damu ya nini? Ya agano. Tulisema agano lina mambo mangapi kama mnakumbuka? Hebu niambie mangapi? Matatu. Moja, sheria. La pili, kuhani, ukuhani. Na tatu, dhabihu. Maagano hayo makubwa yana mambo hayo. Na unaposema agano jipya, maana yake sheria lazima ibadilike, ukuhani lazima ubadilike, na dhabihu lazima ibadilike. Bwana Yesu apewe sifa nyingi. Na ile hema nayo na vyombo vyote vya ibada alivinyunyizia damu vivyo hivyo. Na katika Torati, katika karibu vitu vyote husafishwa kwa damu, na pasipo kumwaga damu hakuna ondoleo.
Basi ilikuwa sharti nakala za mambo yaliyo mbinguni zisafishwe kwa hizo, lakini mambo ya mbinguni yenyewe yasafishwe kwa dhabihu zilizo bora kuliko hizo. Aha, kumbe vile vya duniani ni nakala za mambo ya wapi? Maanake ni kopi, ni fotokopi ya vile vya wapi? Mbinguni. Na fotokopi ilisafishwa na damu ya mbuzi na ndama, lakini vile vya mbinguni vyenyewe vilihitaji damu ya ndama na mbuzi pia, si ndio? Hapana, vilihitaji dhabihu iliyo bora kuliko hizo, kwa sababu Kristo hakuingia katika patakatifu palipofanyika kwa mikono. Ndiyo mfano wa patakatifu halisi, yani hii ya duniani ni mfano wa patakatifu halisi, bali aliingia mbinguni hasa aonekane sasa usoni pa Mungu kwa ajili yetu. Wala si kwamba ajitoe mara nyingi kama vile kuhani mkuu aingiavyo katika patakatifu kila mwaka kwa damu isiyo yake. Kama ni hivyo, ingalimpasa kuteswa mara nyingi tangu kuwekwa misingi ya ulimwengu. Lakini sasa mara moja tu katika utimilifu wa nyakati amefunuliwa azitangue dhambi kwa dhabihu ya nafsi yake. Yesu ameingia mbinguni aonekane mbele za Mungu kwa ajili yetu, ni mbadala wetu. Yaani Mungu Baba anapomwona Yesu anakuona wewe mabegani mwake. Unajua zile nguo za Haruni, miongoni mwa vitu ambavyo nguo za Haruni zilikuwa nayo ni kifuniko ambacho kina majina ya kabila 12 za Israeli. Kwa hiyo alipokuwa anaenda kuhani mbele za Bwana, alikuwa anawakilisha watu wote mbele za Bwana. Na ndio kazi ya ukuhani. Ukuhani ni kuwakilisha watu kwa Mungu, alafu Mungu kwa nani? Kwa watu. Ndio maana watu wanaosema wao huduma yao ni kuhani hawajui wanachokisema. They don't know what they are talking about. Wanataka kutuambia bado tuko kwenye Torati, kwa hiyo wao ndio wanatuwakilisha mbele za Mungu. Lakini Yesu ameingia patakatifu aonekane sasa usoni mwa Mungu kwa ajili yetu. Kwa taarifa yako, wewe ndani ya Kristo unaonekana na Mungu Baba. Bwana Yesu apewe sifa nyingi. Lakini anasema anafanya hivyo akiwa amezitangua dhambi. Hebu sema amezitangua. Nini maana ya kutangua? Ni kuzifanya kuwa sio kitu. Amezinullify, amezifanya kuwa sio kitu chochote. Alipoingia patakatifu halisi, na naomba muelewe vizuri hili jambo. Yesu kweli alipofufuka, alipotoka kaburini, alikutana na Mariamu. Mariamu akataka kumshika. Tuko pamoja? Akamwambiaje? Usiniguse, maana napaa, sijapaa kwa baba yangu. Nenda kawaambie ndugu zangu, ninakwenda kwa baba yangu ambaye ni baba yenu na Mungu wangu ambaye ni Mungu wenu. Lakini utashangaa baadaye anawatokea wanafunzi anasema nishikeni, shikeni muone. Mwisho kujiuliza hichi kitu inakuwaje pale anasema usiniguse, hapa anasema nishikeni, shikeni muone. Kabla ya kupaa ile rasmi, ile ya kupaa mbele ya watu wote, alipaa mbinguni kwanza kama kuhani mkuu kupresent damu yetu mbele za Mungu. Ni kitu cha ajabu sana. Kuna kitu kilitokea Yesu alipotoka, alitoka straight kuzimu, alafu akaenda mbele za Mungu. Nilikuonyesha hiyo picha kwenye kitabu cha Zakaria. Kuna kitu cha ajabu sana kilifanyika. Sasa nafasi yangu si kama itaniruhusu hapa, maana nataka tukizungumza hiki tuwe na nafasi ya kutosha kabisa kukieleza. Na mimi sitaki kufanya haraka sana na hii, nataka tuelewane vizuri. Hii madhabahu ya mbinguni alifanya nini? Kuna kitu ambacho tunataka tukipe nafasi nzuri hapa. Mchakato wa kazi ya Yesu ya ukombozi umewekwa wazi. Bahati mbaya sana kanisa hatujatilia mkazo kwenye eneo hilo. Ngoja tuje tuanze hapo kesho ili tupate nafasi nzuri zaidi. Jinsi alivyotoka kuzimu alafu akaenda mbinguni akafanya kazi ya ukuhani wa awali, yani kazi ile ya kazi ya awali ya ukuhani kwa niaba ya kila mmoja wetu.
Alafu akaketi. Tutaanza hapo kesho. Tusimame.